Alhamdulillah, kama kawaida tuko mtaani, ni dawa za mtaani na ni kipindi cha maswali ambacho mashallah kinalenga sana historia ya dini ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yuko mbele yangu hapa. Sheikh, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, hujambo?
Jambo.
Kama labda kawaida tu kwanza ni jina, labda watu wakujua jina gani Sheikh?
Mimi jina maarufu ni Mosi.
Bwana Musa. Sheikh, hujambo Bwana Musa?
Ni Mosi, Mosi.
Mosi, Mosi, mashallah, Mosi ndio Musa katika lugha zingine. Asante. Bwana Mosi, alhamdulillah, leo ni kipindi kizuri sana, ni maswali ya dini na hivyo hivyo yanakwenda na Musi mambo tumo ndani. Labda leo tarehe ngapi Sheikh wangu za Kiislamu?
Za Kiislamu she. Leo nadhani ni tarehe 6 za Kiislamu.
Sauti ya juu kwa sababu unaona muziki pale. Unadhani ima ni tarehe 6?
Tarehe 6 za Kiislamu.
Aiwa, mwaka gani?
Mwaka gani?
Aiwa.
Mwaka wa 1444. Ndio.
44 vipi? Unasema?
Hijiria.
Aiwa, mashallah, mwezi wa Kiislamu leo mwezi gani?
Muharram.
Muharram ni mwezi gani Sheikh?
Mwezi wa kwanza wa Kiislamu.
Asante. Katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu kuna tukio kubwa sana yametokea, matukio mawili. Historia kubwa sana katika Uislamu. Labda unaweza kutukumbusha moja baada ya moja?
Naam, kwamba tukio la Kiislamu katika mwezi huyu wa Muharram, Nakumbuka palitokea kisa cha Nabii Musa.
Historia kubwa. Naam. Naam.
Kumbe tarehe panapatikana tarehe 9 ambayo ni tarehe Nabii Musa aliwakomboa wana wa Israeli.
Naam. Asante.
Naam, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, alipoona siku hiyo wanaifunga Mayahudi, Mtume ndo akafana nuia ya kwamba mwaka kesho akijaliwa ataifunga hiyo tarehe 9.
Naam.
Lakini Mtume akasema ili kujikhalifu na Mayahudi inabidi mtu Muislamu ni vizuri atangulize siku kabla au siku baada yake, bimana ufuna funga tarehe 9 na tarehe 10.
Naam. Hebu tukio la pili, sababu tuseme ni matukio mawili. La kwanza Nabii Musa na Firauna, okay, la pili. Fikiria kuna tukio la kwanza umeweza, mashallah Nabii Musa, aha, huu mwezi wa Muharram pia tukio la pili likuwaje?
Mwezi wa Muharram ni mwezi ambao siku, lakini kiufupi ni mwezi ambao ni haramu kupigana vita Waislamu.
Asante, asante, asante kabisa, lakini naona kwamba ungefikiria sana inshallah taala. Basi fuatilia sana Rais TV ili uendelee kuchuma thawabu inshallah. Sheikh Bwana Moses, Allah kulipe khairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, hapa tupo Buyenzi ya barabara 12 0 namba 20. Alhamdulillah. Aiwa, hapa kuna vijana ambao Allah amewajalia wana kazi zao, tunamwomba Allah awabariki katika kazi zao. Na bila shaka pia kipindi hiki ni kipindi ambacho kinachangamsha sana Muislamu afahamu dini yake. Leo ni maswali kuhusu mashallah historia tu za Uislamu kama tulivyosema mwanzo, na hivyo hivyo ni historia za kawaida, yani sio kusema ni vitu vipya, hapana, kwa sababu mashallah kila mwaka tunajikuta kwamba tunasema mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya, kwamba ilmu hii kuna kupatia ima kuna kukosea. Sheikh wangu labda nimekaa chini hapa kidogo. Sheikh, asalamu alaykum.
Salam.
Sheikh, hujambo?
Sijambo.
Zamani Sheikh wangu, labda maswali ya leo kwanza mtu ayasikie kwanza ndio atajua je nitajibu au vipi. Sheikh, mfano uulizwe leo tarehe ngapi za Kiislamu, kule utashindwa kujibu? Kama Muislamu kabisa haswa, umuulize leo tutajie tarehe ngapi za Uislamu, kwa sababu za Kizungu tunajua sote. Sasa dini yetu vipi? Leo tarehe ngapi Sheikh?
Leo tarehe 6.
Tarehe 6. La pili pia labda mtu unaweza kumuuliza leo ni mwezi gani wa Kizungu, atakwambia bwana mwezi wa ngapi leo? Wa 8. Sawa Sheikh wangu. Sasa je, tukirejea katika Uislamu leo ni mwezi gani?
Leo ni mwezi wa Muharram.
Alhamdulillah, bimaana ndio mwezi wa kwanza ule. Haya, labda tena pia kusema mwaka wa Kizungu tunajua bwana 2000 mia ngapi, tuna 2000 lile. Sasa na pia Uislamu inabidi hivyo hivyo watu wafuatilie, je Uislamu wao wanaujua vizuri? Ndio lengo shekhe, sio kuaibishana wala nini la. Alafu la ajabu shekhe, ukipatia unapewa zawadi shekhe wangu. Kweli kuna kitu ambacho mwanadamu kweli kabisa anadhulumiwa shekhe wangu. Kama aiwa, kwa sababu mtu akwambia shekhe usinirekodi. Sitaki. Tunakupa angalau zawadi ukiweza. Na tashjiati ni dini yako shekhe. Shekhe wangu. Hebu mwaka shekhe, mwaka ni mwaka gani leo?
Tuko mwaka wa 1444.
Aiwa, hijiria au miladia?
Pale walikuwa wananikoroga.
Manake kuna mwaka wa kuhama mtume na mwaka wa kuzaliwa kwa Nabii Isa.
Hapo nitakuwa si
Asante. Asante. Katika miaka ya Uislamu kuna hijiria na miladia, manake hapo sawa shekhe. Manake mwaka wa kuhama kwa mtume kutoka Maka hadi kwenda Madina ndio hijiria, alafu miladia ndio panakuja yani hii miaka ambayo tumedhani ya kizungu shekhe. Aha, kumbe sasa unasemaje kwenye Kifaransa?
Ejir ndo anaita hiyo.
Shekhe, swali la pili, katika mwezi wa kwanza Muharram, kwa Muislamu ambaye anafuata madarasa mbalimbali, mashallah alhamdulillah. Labda kwanza kidogo shekhe, kwanza ningekaa kwanza labda kidogo hapa ndio mtu azungumze vizuri. Halafu nimefanya kosa shekhe, jina langu Abubakar shekhe, jina kwanza shekhe, jina nani?
Hassan.
Asante. Naam, Sheikh Hassan, katika mwezi huu ambao umejibu mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza, mashallah kuna tukio mbili, matukio mawili katika historia za Uislamu ambazo kila Muislamu alifikiria kidogo, labda amesoma nini, atajua kama huu mwezi huu wa kwanza kuna historia kubwa sana. Mbili. Ya kwanza ni tukio gani?
Kuhusu tukio gani hasa? Sijaelewa swali lako vizuri.
Kuhusu historia kubwa kubwa ambazo zilipatikana katika mwezi wa kwanza huu wa Kiislamu.
Sina ujuzi kwa hicho kitu.
Na pia labda katika kutoa faida zaidi, Nabii Musa zama zake kuna watu walimsumbua sana watatu. Wa kwanza nani? Waliomuudhi katika da'wa Nabii Musa. Hata ukisoma labda Qur'an ndo utasikia jina fulani, jina fulani, hasa watatu.
Au siwajua.
Asante Sheikh wangu, tunakuomba kwa ajili ya Allah, fuatilia kipindi katika YouTube RAIS TV Nuru Islam, utaona maajabu, mawaidha ni mengi, manake faida kemu kemu inshallah Sheikh Hassan. Allah kulipe kheri na kujalia inshallah mwisho mwema na tufungulie sote ilmu na riziki za halali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Cut off, Sheikh.